Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ajenda ya uchaguzi mkuu tusubiri mwakani. Tutenganishe hivi vitu. Sasa hivi tuzungumze uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na tunasema ndio msingi wa uchaguzi bora. Kujiandikisha kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ndio msingi wa uchaguzi. Ndio demokrasia hapo inapatikana. Asisaulike mtu. Mwenye sifa asisaulike. Tuwaambie viongozi wetu kwenye mazingira hayo waweze kuwahamasisha watu wajitokeze. Uzuri wa vyama vya siasa vina mitandao mpaka kwenye ngazi ya vitongoji, matawi na mashina. Kila mmoja akapata ujumbe wa kuhamasisha. Sio wafuasi wa chama chako, no, no, no. Watu wenye sifa. Napenda kulisema hili kwa sababu wapo wanachama na wapo wafuasi, lakini wapo wengine wapo neutral. Kuna mtu anabadilika kulingana na mazingira na wakati. Leo hii anaweza kuwa ni mfuasi wa chama chako, lakini wakati wa uchaguzi sera ya chama kingine ikamshawishi akapeleka kura yake huko. Kwa hiyo hatujui ni yupi ambaye ni wa kwetu. Twende kwa maana ya kwamba kila mwananchi mwenye sifa basi ajiandikishe na awepo kwenye daftari. Kwa hiyo tukiweza kuweka mawakala kila kituo ni vizuri, lakini ikatokea kwa changamoto moja ama nyingine kwenye vyama vyetu, kama ni kifedha, kama ni mazingira na nini, ndio maana nawarejeshea ile hali ya kwamba tuwe na imani na tume. Tuwe na imani na tume kwamba itafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, kuhusiana na watendaji wa zoezi hili, uweze kufanya kazi za uchaguzi, kuna mambo makubwa mawili lazima uyafanye kabla hujaanza kufanya kazi za uchaguzi. Cha kwanza ni kuiweka itikadi ya chama chako pembeni, na cha pili ni kuhakikisha kwamba utatunza siri za zoezi la uchaguzi. Tunaposema kutunza siri za uchaguzi, maana yake yale masuala ambayo mtu hatakiwi kuyajua kuhusiana na uchaguzi, hayo hapaswi kuyajua. Yale wanayotaka kupaswa watu kuyajua, basi watu watayajua. Kila jambo lina miiko yake. Lakini hili la watendaji tunasema kujiweka pembeni na wanachama au na itikadi za vyama tulivyokuwa navyo. Watumishi na wananchi wana itikadi za vyama vyao. Ukimtaka mtu asiye na itikadi ya chama unaweza kumkosa. Kwa sababu hata kwenye sanduku la kura watu wanakwenda kuchagua, kuna mwingine amechagua nyeusi, mwingine amechagua nyeupe. Sasa ukitaka kama mimi simtaki aichagua nyeupe wala nyeusi, unampata wapi? Tujiondoe kwenye wanachama wa chama cha siasa kwa wale ambao ni wanachama wa siasa. Kwa hiyo kuna fomu ambayo unaijaza kuonyesha kwamba mimi kwa kipindi hiki sio mwanachama wa chama cha siasa. Na zile fomu ni za kisheria. Ikibainika kwamba umekwenda kwenye mlengo wa chama chako, umekiuka taratibu, sheria ni msumeno, inachukuliwa hatua. Kwa hiyo kumuona mtendaji wa zoezi la uchaguzi ana itikadi alikuwa ni chama fulani, wala kwako wewe isikusumbue. Wewe ikusumbue kwamba huyu kuendelea na zoezi hataki kuandikisha wa chama hiki na ushahidi tunao hapo. Sasa ndio unatakiwa useme. Usidhanie sasa kwamba hatafanya kwa sababu yuko hivi, sio maana yake. Kwa sababu hayuko hivyo. Ndio maana nimesema hapo awali mtofautishe vitu viwili, uchaguzi mtofautishe na uboreshaji. Na vile vile kama vyama nikamwambia tujue kura ni asili. Yaani wewe kiongozi wa chama usiamini wale wafuasi wako ndio wanakupigia kura. Kwa moja sikia maeneo mengine wafuasi wamekwenda watu wakawa wafuasi zaidi ya 200 huko, alafu kwenye sanduku la kura hazikufika hata 20. Lakini ikifika kwenye utendaji unaambiwa Simba weka pembeni, Yanga pembeni. Wewe ni refari wa mchezo wa Simba na Yanga, itikadi yako weka pembeni. Sasa tume wa kuliona hili,
Tumezoea kwamba haki ambayo inamuondoa mtu kwenye huduma isemwe na mtu ambaye anapingana naye kimsimamo.
Sio yule anayehusika. Lakini hapo umeniongezea kitu. Kwa mfano hata wanakaya wenyewe wanatambua baba amefariki, mama amefariki, ndugu nini, na kadi ile wao ndio wanaitunza. Kumbe wao wanakuwa ni wadau wa kwanza kwenda kupeleka hizo taarifa kwenye tume, kwa sababu ndio uzalendo, kusafisha daftari kama ulivyosema, umetumia lugha hiyo. Hili ni jambo la maana, na nafikiri pia kama tume na ninyi katika matangazo yenu lisisitizwe hili jambo, ili kwa sababu kuna huo ukakasi. Tunaamini kwamba mtu kujitolea taarifa za kiuzalendo kama hizo sio wajibu wetu, kumbe ni wajibu wetu. Hiyo mbili. Lakini mwisho, pamoja na mengi uliyozungumza, sawa na muda na hali ilivyo, ni ukweli usiopingika. Inawezekana kwa mimi nimevyopima afya ya vyama vyetu tukakosa kabisa mawakala kwenye vituo au kwa baadhi ya vituo kwa mazingira kama hayo. Leo hii ukisema uwalete watu kutoka Sigwesa kama ulivyotolea mfano, ndani ya siku 4 hizi zilizobaki, siku 3 kadri tutakavyokuwa tumeelekezana, ni jambo gumu. Tutafute fedha tukawaandae watu waje wale kiapo na pengine warudi. Lakini pia sheria imekubana hata wewe kwamba hata kama ungekuwa na nia njema ya kuwaweka wasaidizi kwenye kata, lakini je, wanawezaje kutekeleza huo wajibu wakati wao pia hawajaapa? Umeona? Hayo ni mazingira ambayo mimi binafsi yanaonyesha kwamba inawezekana. Sijui tutafanyaje, lakini kuna uwezekano kuna baadhi ya maeneo tukakosa mawakala kabisa kwa sababu ya hali ya kijiografia, uchumi na mambo mengine.
Za kwamba kuna mtu amefariki, asemi tu mdomoni tukamuondoa.
Ni kweli.
Ndio maana nikasema zipo fomu atakayoijaza. Kuna fomu ambayo atapewa, ambaye anatakiwa ajaze taarifa kwa ajili ya kumuondoa mtu kwenye daftari. Kwa hiyo taarifa zake zitaandikwa, na anayetakiwa kutoa taarifa hizo naye anatakiwa awe sehemu ya wapiga kura ambaye taarifa zake kwenye daftari zimo. Na hata pale akitoa hizo taarifa sio inaishia pale, bado taarifa zinakwenda mpaka tume, yaani mpaka tume yenyewe kule juu watakapokuja kujiridhisha pasi na shaka, kwa sababu bado inawezekana mtu mwingine akaja kutoa taarifa za uongo kwa sababu mtu hajulikani wapi, lakini ana visirani naye, ana shida naye, ana ugomvi naye, akamtoa taarifa kwamba amekufa. Kwa hiyo hatufuti tukimbia hivi. Kwa hiyo atajaza. Sasa ukija kutoa taarifa ambazo ni za uongo, hiyo ni jambo lingine ni kitaratibu. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anakuja kutoa hizo taarifa, zipo fomu na hapo maelekezo alikuwa anaambiwa. Kwa hiyo atajaza taarifa zake yeye ili kuonyesha hicho anachokifanya. Kama anafanya kitu ambacho ni sio sahihi, basi na adhabu zake atajulishwa ili ajue hicho. Kwa hiyo hilo litafuata taratibu. Iamini tume iliyofanya uteuzi wa watendaji wa uchaguzi, kwa maana ya mimi niliyeteuliwa na wasaidizi wangu katika ngazi ya jimbo na wasaidizi wangu katika ngazi ya kata. Lakini
Na tunapohamasisha, haijalishi huyu ni wa chama gani, huyu ni wa chama gani, kwa sababu tunafahamu mfumo wa nchi yetu na watu wetu. Leo ni CCM, kesho ni Chadema. Kama leo nikiacha nikawa na wasiwasi na huyu wa CCM na kesho nikajikuta yuko Chadema, huenda sijamhamasisha, bado itaniuma, kumbe amekuja kwangu. Kwa hiyo sisi kazi yetu vyama tumesema itikadi tunaziweka pembeni. Sasa hivi wote tunaingia kazini kuhamasisha watu kujiandikisha. Utakapofika ule wakati, ni wakati mwingine wa kwenda kumtongoza huyu aje kwako huyu, lakini kazi ya wajibu ile wajibu wetu tutakuwa tumekwisha kutekeleza. Na kikubwa ni rudi kusema umekazia kwa kuiamini tume. Tunafahamu, tunajifahamu, ni kweli tunaiamini tume, lakini mimi niombe bado kukazia kwamba kama tulivyosema pale ambapo chama kina uwezo kiweke wakala, kwa sababu yule ndio mtu wangu mimi ambaye atajua huyu mwandikishaji, huyu afisa, huyu tayari mbona ana mlengo huu. Lakini kama nitakuwa sijaweka bado itakuwa tatizo, tunaweza kusikia rumors tu tukajikuta tunavuruga. Kwa hiyo sisi kama vyama, hebu tuwe na uhakika, tujitahidi kadiri tutakavyoweza. Sio maeneo yote kwamba tutaweza kutokana na mazingira na ya kifedha, lakini pale tunapoweza hebu tuwe na tusiwaweke kutoka, kwa sababu tunamweka mtu mhusika wa pale pale ambaye anafahamu mazingira. Huwezi kumtoa kule ukampeleka nani ukampeleka kwingine, maana ni gharama nyingine. Lakini anayeamka asubuhi, hebu tufanye tu mazingira, mtu apate chakula angalau asipate ule usumbufu, ili tuweze kusaidiana tuondoe hizo sintofahamu. Nadhani wote tunajenga nyumba moja, tunataka watu wajiandikishe na kuhakiki hao waliokufa. Ni kweli wako watu wengi hao walio na nani anayewafahamu atakayewatambua atakapotoka kesho. Basi tuhamasishane katika hilo, tusitiliane mashaka tukashindwa kuamini au tukashindwa kuaminiana. Na ninasema kwa sababu mimi ni chama tawala, lazima nasema chama naweza kukivutia Chama cha Mapinduzi. Tupo kazini, tuhamasishe. Kesho hapa naweza kujishangaa amekuja kuwa CCM, kesho mwingine hivyo hivyo, au mimi nikaenda kwingine. Ndivyo mfumo wa Tanzania. Wenzetu wa China wazuri sana. Mwanachama hawezi kuondoka vibaya vibaya. Na ingekuwa hata mfumo wa si chama chetu zamani, mtu anaingia darasani mwaka mzima hajakubalika, anapita kwenye vituo na vituo, hatua kwa hatua. Sasa unafikia amepita vituo hivi, ni rahisi leo amefika tu kwenye mkutano, nimebadilika, nakabidhi kadi, unaanzia wapi? Sasa ni mfumo ambao tunao sisi. Leo mtu ameibuka amechukua na kadi kabisa, kesho amesimama nani, amesimama kiongozi wa chama, Wa chama labda tawala CCM tumeongea, watu wamekuja. Huyo huyo usishangae kesho amekuja kiongozi na akarudisha. Kwa hiyo kwa watu wetu hatua shangai, ila sisi tufanye kitu kimoja, tujue tunaijenga nchi yetu. Ya mwakani hatuyajui, huenda wote tusiwepo au mwingine, lakini tunaombea na tuifanye kazi kwa wakati ule, tufanye kile kinachotakiwa. Ndio ilikuwa ni
Nilikuwa nawaomba kwanza nijue kwenye kila kata walioteuliwa kwa ajili ya nani, ili hizi siku zilizobaki tuwaagize makatibu wetu wa kata waandike barua kwa wale walioteuliwa kwenye zoezi ili waapishiwe kule kule kwenye kata, kwa sababu baada ya ile taarifa tulivyotoka hapa, mimi niliwaagiza makatibu kata wangu waandike barua ya wale mawakala, lakini kwa kwenda kwenye wale mahali kata wanaambia hatujapokea mwongozo, hatujapokea mwongozo. Na hofu yangu ni hivi kwamba leo tunatoka hapa, mimi nitawaagiza tafuta taratibu hizi niwaambie waandike barua, lakini
Chagua wanakuja kusema sisi hapa ndio wawakilishi, tutajirisha kwamba kweli wana ofisi wapo hapa tunashiriki, lakini hivi ni kwa ajili ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hapa tutagawa idadi ya kutosha, maana nimesema idadi ya kutosha kwa maana ya mazingira hayo. Mwenye kuandaa mawakala basi tuwashirikishe na wawepo waweze kufuatilia zoezi, na sisi tunawategemea watatusaidia, kwa maana ya kwamba watawasaidia wale waliopo katika vituo, kwa maana watendaji wa vituo, kuwaonyesha huyo mtu hana sifa moja mbili tatu, ana sifa hizi lakini hizi hana, hastahili. Na kama nilivyotangulia kusema, mawakala jukumu lao kubwa ni kufuatilia tu mchakato, hawana maamuzi pale, wao ni ushauri lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeweka utaratibu wa kwamba hata kama kuna mtu anataka kukata rufaa kuhusiana na huu mchakato, basi utaratibu huo umeainishwa. Kwa hiyo tuandae mawakala, wawepo mawakala, sisi kama vyama tuwasisitize majukumu yao, na hata sisi watendaji wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa kuwapa kiapo cha utendaji wa kazini pia tutawakumbusha majukumu yao wapo vituoni. Tumesema vituoni haitakiwi moja ya jambo pale, haitakiwi kuonyesha masuala yale ya nini ya kampeni. Sema tumesoma? Kwa hiyo yale isianze mikutano hiyo. Isianze mikutano hiyo.